Taarifa za hivi punde ni kwamba mwanamuziki Zuchu pamoja na mwanamuziki Nandy The African Princess tayari wameshaingia studio kwa ajili ya kutengeneza ngoma ya pamoja, na hii tunaweza kusema kwamba ni good news kwa mashabiki wa pande zote mbili. Nazungumzia mashabiki wa Nandy pamoja na mashabiki wa Zuchu na pia kwa mashabiki wa muziki kwa ujumla. Sasa kupitia video clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikiwaonyesha Zuchu pamoja na Nandy wako studio kwa ajili ya kurekebisha au kuandaa wimbo pamoja, na katika wimbo huo unasadikika kwamba ni wimbo ambao utakuwa wimbo pendwa kwa mashabiki wa muziki, na pia utakuwa ni wimbo ambao unaweza kufanya East Africa yani ikawa ni hiti kwa East Africa nzima, kutokana na wawili hawa kuonekana mahasimu wa muda mrefu ukilinganisha uwezo wao wote ni mkubwa. Tukianza na Nandy ni mkubwa, Zuchu ni mkubwa. Huenda hii ikaleta taswira nzuri kwenye sanaa yetu na kwenye muziki wetu wa Bongo, ikihusisha kwamba kama tunavyojua mara nyingi sana wasanii wa Tanzania wakiwa katika swala la uhasimu, mara nyingi sana huwa hauwezi kukaa pamoja au kutengeneza kitu cha pamoja ambacho kikaleta kitu kizuri kwa hadhara, nazungumzia kwa jamii au kwa mashabiki zao. Sasa kwa wasanii kitu hiki hakijazoeleka. Tukianza kama na msanii Diamondplatnumz pamoja na Alikiba, watu hawa wamekuwa mahasimu wa miaka na miaka, lakini haijawahi kuonekana wawili hawa hata akiingia studio, na mashabiki wamekuwa wakitamani mara nyingi sana kuwaona wawili hawa wakiingia studio kwa ajili ya kutengeneza ngoma, lakini kitu hicho hakijawahi kuhappen miongoni mwao. Sasa kwa Nandy pamoja na Zuchu huenda ikawa funzo kwa wanamuziki wengine hususan wa kizazi kipya na wasanii wote ambao wanajihusisha katika sanaa ya muziki kuwaiga kwa hiki ambacho kizuri wanachokifanya Nandy pamoja na Zuchu, kwa sababu walichokifanya ni kitu ambacho cha kuigwa, kwa sababu si kitu ambacho cha kuzoeleka. Mara nyingi sana huwaga tunaona mahasimu kwa hata kuwaona pamoja au picha pamoja ni nadra sana kuwaona hivyo, lakini kwa Zuchu pamoja na Nandy huenda ikawa hili ni fundisho kwa superstars wengine ambao wanakuja na ambao waliopo kwenye sanaa ili kujifunza kupitia hawa kwamba kuna wakati si vyema kuweka ule uhasimu uwe katika swala la bifu, inamaanisha kwamba hamwezi kukaa pamoja au hamwezi kutengeneza kitu cha pamoja au kutengeneza combination ili ifurahishe jamii au ifurahishe mashabiki kwa ujumla. Kwa hiyo mara chache sana kitu kama hiki kwa happen, lakini naweza kusema kwamba hii ni good news kwa Zuchu pamoja na Nandy pia na kwa mashabiki zao. Ni swala ambalo limepokelewa kwa ukubwa sana kuwaona wawili hawa wakiwa pamoja na kitu hichi ambacho hakikutabiriwa kwamba huenda kingetokea, lakini ndio hivyo kimeshatokea. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa sana hivi sasa ni kwamba ujio wa ngoma yao ambao wameshirikiana kwenye swala zima la kuimba, na inasadikika au kupitia vyanzo vya karibu kwamba ni wimbo ambao utasikilizwa na kila rika, namaanisha kwamba awe mtoto awe mtu mzima awe kijana, huo wimbo basi utamfaa. Ni wimbo fulani hivi wa kutarget kwamba rika zote, kwamba hata mashabiki zao ambao ni watoto wanaweza kusikiliza, wazee wanaweza kusikiliza, hata vijana wanaweza kusikiliza, kutokana na kitu ambacho wamekitengeneza au product ambayo wameitengeneza studio. So naweza kusema kwamba tuna predict huenda ikawa hit song kubwa sana, kwa sababu wawili hao wote wana uwezo mkubwa. Ni wasanii ambao wakubwa hususan kwenye upande wa kike, na nikisema kwamba katika top 3 ya wasanii wa kike East Africa au Tanzania huwezi kukosa kuwataja wawili hawa, nazungumzia Nandy pamoja na Zuchu. Kwa hiyo tusubirie hiyo ngoma yao au collab yao, nadhani watatupa tarehe rasmi ambayo hiyo wimbo utatoka. Kwa hiyo nikwambie tu uwe karibu kwa update zote ambazo tutakuwa tunakutolea hapa, hususan swala zima la wimbo huo kutoka and then na vitu kibao kuhusiana na Zuchu pamoja na Nandy. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza nikukumbusha usubscribe maneno mekundu ambayo kwa chini ya video utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na pia usisahau ku turn on notification, utapata ujumbe wa notification kwamba kuna update mpya tumekuwekea kupitia YouTube channel yetu, na pia usisahau kuweka maoni yako chini.
Utakuwa umetisha sana na utakuwa umetisha ile kinoma noma. Nikwambia asante sana na endelea kukaa karibu na sisi ili uweze kupata update.